Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, watu wa kheri, Waislamu popote mlipo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutaieleza kwa ufupi historia ya madarasa yetu Madrasatul Ameen, madarasa ambayo ipo Salasala, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Madarasa hii asili yake ni Madrasatul Ameen ambayo ipo Kijitonyama kwa Alimaua, madarasa ambayo ilianzishwa na marhum Sheikh Nasir ibn Imran ibn Mas'ud ibn Umar Monero rahmatullahi alayhi. Sheikh, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika miaka ya 70 alianzisha madrasa kule kwa Alimaua kwa kuanza kuwafundisha watoto wake, na baadaye wakaja watoto wa majirani, na baadaye ikawa madrasa kubwa. Mwenyezi Mungu amrahamu Shekhe, mwaka 2003 Shekhe alifariki, na alipofariki Shekhe, madrasa hile iliendelea chini ya usimamizi wa Sheikh Muhammad Nasir Imran pamoja na ndugu zake Ustadh Hassan Nasr na Ustadh Hussein Nasr. Lakini katika mazuri ambayo Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika tausia zake Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na eneo, haya maeneo ya Salasala, na ilikuwa zamani wanaita Goba. Alikuwa na mapenzi kutoka ndani ya moyo wake, alikuwa akitamka katika kinywa chake, sina uwezo, lakini natamani eneo langu hili isimame kheri katika kheri ambazo zitakuwa ni sadaqatun jaria kwangu na kwa kizazi changu. Alhamdulillah, maneno yale ambayo Sheikh rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliyokuwa akiyasema Sheikh Nasir, Mwenyezi Mungu ameyathibitisha mnamo miaka 2015 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na taufiki yake Mwenyezi Mungu, katika lile eneo ambalo ilikuwa ni sehemu ya ndoto yake marehemu Shekhe, Mwenyezi Mungu akajalia kupatikana madrasa na kupatikana msikiti ambao ni maalum kwa ibada za sala tano na ambao utakaotumika na wanafunzi ambao watakaokuwa katika eneo hili la madrasa. Mwaka 2015 harakati za ujenzi zilianza na Mwenyezi Mungu akajalia 2018, 19 harakati za ujenzi zikawa katika sura ya kukamilika, lakini si kukamilika kule katika ukamilifu wa moja kwa moja, lakini kimazingira ukiangalia kwamba unaliona kwamba jengo liko katika sura bismillahi masha Allah. Lakini kumbukeni, au watakuwa wanakumbuka wale watu ambao watu wa kheri ambao tunashirikiana katika harakati hizi. Hii ilikuwa ni project namba 2. Project namba 1 ilikuwa ni ile project ambayo tuliifanya kule Kimbangulile Mkuranga, na tukaweza kubadilisha msikiti ambao ulikuwa katika hali kama mnayoiona katika video hapo.
na kuubadilisha kuwa msikiti wa tofali kwa michango ya watu wa kheri kupitia simu. Ilikuwa mtu anatuma sadaka yake katika simu, tumekusanya mpaka Mungu akajalia tukaweza kulifanikisha jambo lile la ujenzi na tukaja hii project namba 2. Leo hii tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Madrasatul Ameen haimekamilika na bado haijakamilika katika sura ile ambayo ya ndoto zetu, lakini alhamdulillah vijana kama mlivyowaona na mtakavyowaona, tunao wapo hapa kimasomo, wanasoma, na vijana hawa wametoka na watatoka katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Na katika madrasa yetu tunasomesha masomo ya msingi katika Uislamu, somesha fiqhi, somesha tauhid, tunasomesha sira, tunasomesha masomo ya lugha ya Kiarabu, tunasomesha Qur'ani ambalo ndio somo mama, na tunasomesha masomo mengine, masomo ambayo yatawasaidia vijana wetu hawa pale watakapokuwa wamemaliza masomo yao na kwenda kuanza kazi za da'wa na kufikisha kile ambacho walichokisoma. Ndugu zangu, nisiwe mwenye kuzungumza sana, angalia baadhi ya yale ambayo yanayosomeshwa kupitia madarasa yetu hii. Mwenyezi Mungu ajalie kila lile tunalolifanya, basi kila yule ambaye aliyeshiriki kwa kutoa pesa yake, kwa kutoa mawazo yake, kwa kutoa nguvu zake, aliyekuwa hai na aliyefariki, Mwenyezi Mungu amjalie, amuingizie thawabu katika kapu lake leo na kesho. Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri sana. Ya Rabbi, tunakuomba, hatuna sisi ambacho tunaweza kuwalipa watu hawa. Mwenyezi Mungu walipe malipo ambayo itakuwa ni sababu ya wote hawa na sisi na wazazi wetu na walimu zetu kwa rehema yako kuingia katika pepo yako. Fuatilia, angalia baadhi ya yale ambayo yanayopatikana ndani ya madrasa yetu hii. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Babu ma jaa fi ittiba'i al-ilmi wa fadli al-ulamai. Huu ni mlango uliokuja katika kutafuta ilmu na ubora wa wanazuoni. Qala Allahu ta'ala: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kisha tumekujalia wewe juu ya sheria, nayo ni dini, fattabi'ha, basi ifate, wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, na wala usifate matamanio ya wale ambao wasiojua. Innahum la yughnu anka min Allahi shay'a, kwani hakika ya wao hawatokunufaisha wewe kwa Mwenyezi Mungu na chochote. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, mtu yoyote amtakiaye Mwenyezi Mungu mtu huyo kheri, basi humzindua katika dini.
Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, man ta'allama mas'alatan min al-ilmi qalladahu Allahu yawma al-qiyamati alfa qiladatin min nurin wa bana lahu madinatan min dhahabi wa kataba lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi hajjatan wa umratan. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, man ta'allama mas'alatan min al-ilmi, mwenye kujifunza mas'ala moja ya elimu, qalladahu Allahu yawma al-qiyamati alfa qiladatin min nurin, atamvesha Mwenyezi Mungu mtu huyo siku ya Kiyama vidani 1000 vitokanavyo na nuru. Wabana lahu madinatan min dhahabi, na Mwenyezi Mungu atamwandikia, atamjengea mtu huyo mji min dhahabin, unaotokana dhahabu. Wakataba lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi hajjatan wa umra, na atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa kila unywele mmoja ambao upo katika mwili wake sawa sawa na mtu aliyefanya ibada ya hija na umra. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, talibul ilmi afdalu inda Allahi min almujahidina walmurabitina walhujaji walumari walmujawirina. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talibul ilmi, mwenye kutafuta ilmu, afdalu inda Allahi min almujahidina walmurabitina walhujaji walumari walmujawirina. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutafuta elimu ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mwenye kupigania jihadi na mwenye kulinda ngome na mwenye kufanya ibada ya hija na mwenye kufanya ibada ya umra. Walmujawirina,
Walmujawirina
na majirani kati ya Maka na Madina. Yastaghfiru lahu al-ashjaru, inamtakia msamaha yeye miti, wal ahjaru, na mawe, walbiharu, na bahari, wassahabu, na mawingu, wanujumu, na nyota, wannabatu, na mimea, wa kullu shay'in tala'at alayhi shamsu, na kila kitu ambacho kinachoangaziwa na jua.
Babu arkani lislami, huu ni mlango unaoelezea nguzo za Uislamu. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Ahduha, mojawe, shahadatun alla ilaha illa Allah, kushuhudilia kuwa hapana mola aabudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana yeye mshirika, wa anna Muhammadan rasulullahi, na kushuhudia kuwa Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Athani, nguzo ya pili, iqamatu salati, kudumisha swala. Athalithu, nguzo ya tatu, itau zakati, kutoa zaka. Arrabiu, nguzo ya nne, saumu shahri Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alkhamisu, nguzo ya tano, alhijju ila baiti llahi, kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu, alharami, tukufu. Man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye kuweza kuiendea nyumba hiyo kwa njia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'atul walidaini, kuwatii wazazi wawili. Walidaka huma sababu fi wujudika, wazazi wako wawili wao ndio sababu ya kupatikana kwako. Walaula huma, na lau wasingekuwa wawili hao, lama kunta mawjuda, usingekuwa wewe mwenye kupatikana. Waqad ta'iba fi tarbiyatika, na hakika wamepata tabu katika kulea kwako, taaban kathira, tabu nyingi. Fa ummuka hamalatka, basi mama yako amekubeba wewe, fi batniha, ndani ya tumbo lake, 9 ashhur, miezi 9.
Wa wada'atika, na amekuzaa, bitabin, kwa tabu. Wa arda'atika, na amekunyonyesha. Wa rabbatika, na amekulea. Wa abuka yasaa, na baba yako anahangaika, limaishatika, kwa ajili ya maisha yako. Wa adkhalaka almadrasata, na amekuingiza madrasa, indama, wakati ambapo, kaburtan, umekuwa mkubwa. Faala kulli insanin, basi ni lazima juu ya kila mwanadamu, an yabarra walidaihi, kuwafanyia wema wazazi wake, bi an yamtathila amrahuma, kwa kuzifuata amri zao, wala yukhalifuhuma, wala asiwakhalifu wawili hao, fi shay'in, katika jambo, yastatiu amalahu, analoliweza kulifanya. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani, al-ibnu al-barru, mtoto mwema, la yadkhulu an-nara, haingii motoni. Wal-ibnu al-aaqu, na mtoto muovu, la yadkhulu al-janna, haingii peponi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wayanqudhu lwudhua, na unatenguliwa udhu. Alkharij min ahadi sabilaini, na chenye kutoka kati ya njia, kati ya moja njia mbili. Alqubuli, tupu ya mbele, au duburi, au tupu ya nyuma. Ala ma kana, kwa chochote kitakachokuwa. Wayanqudhu lwudhua, na unatenguliwa udhu. Zawalu laqli, kwa kutoka na akili. Binaumi, kwa kulala, au ghairihi, au kwa jambo lingine. Illa nauma, isipokuwa ulalaji. Mumakin, wa kumakinisha. Maq'adatahu, makalio yake. Minal ardhi, katika ardhi. Wayanqudhu lwudhua, na unatenguliwa udhu. Mashu qubuli, kwa kugusa tupu ya mbele, au duburi, au tupu ya nyuma. Adami, ya mwanadamu. Minhu, yake mwenyewe, au min ghairi, au ya mtu mwingine. Bibatni likafi, kwa matumbo ya vidole. Wabutuni asabi, kwa matumbo ya vidole ya viganja.
Wa butuni al-asabi',
Wabutuni alasabi, kwa matumbo ya vidole.
Butuni al-kaffi, anza mwanzo hapo.
Bibatuni lkafi,
Bibatni al-kaffi,
kwa matumbo ya vidole.
Hebu nionyeshe batnu al-kaffi katika mkono wako, ziko wapi? Hizo ndio butuni al-kaffi, za juu za chini.
Hapa
Alafu butuni al-asabi'. Endelea.
kabiran, amekuwa, kana mkubwa, au saghiran, au mdogo. Walau waladau, hata kama ni mtoto wake. Walau maitan, hata kama ni maiti. Wayanqudhu lwudhua, na unatenguliwa udhu. Alitqau basharatai rajuli wa mraati, kukutana ngozi mbili ya mtu mwanaume na mwanamke. Kabiran, wakubwa wawili.
Kabiraini
Kabiraini, wakubwa wawili. Ajinaini,
ajnibiyaini.
ajenibiyaini, wakando wawili. Bila hailin, pasina kizuizi. Illa dhufran, isipokuwa kucha, au sha'ran, au nywele, au sinnan, au jino. Fala yanqudhu lwudhua, wala havitengui udhu. Wayushtaratu, na panashartizwa sihhati salati, katika kusuhi swala, maarifatu dukhuli lwaqti, kutambua kuingia wakati,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Alhamdulillah. Lakini katika kuzifanya harakati zetu kuwa ni harakati zenye kutambulikwa rasmi katika ngazi za serikali, tumefanya utaratibu wa kisheria wa kurasimisha haya majambo yetu, na tulilolifanya tumeweza alhamdulillah kufuatilia usajili katika ngazi za serikali kupitia wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na tumeweza kupata usajili huu kwa kusajili kama taasisi. Tumesajili taasisi ambayo inaitwa Al Ameen Foundation. Taasisi hii ni taasisi ambayo tumeisajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na cheti ambacho cha usajili tulichokipata ni hiki, cheti namba SA 2154 1 chini ya sheria ya usajili wa vyama vya kijamii ya mwaka 2002, na usajili wetu tumepata tarehe 15 Oktoba 2021. Hii ni katika kurasimisha mambo, kufanya mambo ili serikali ipate kutambua nini tunachokifanya na kuacha pengine ile kufanya mambo kimazoea na kufanya mambo katika kabila ya utaratibu. Kwa vile malengo yetu ni mapana, tutaka vijana waje wasome kutoka maeneo mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeona tufanye utaratibu huu ili kupata wepesi wa kuweza kuyaendea yale mengi ambayo tunayoyatarajia. Lakini sasa Madrasatul Amin ni sehemu ndogo tu ya taasisi ya Al Ameen Foundation. Ukiangalia taasisi ya Al Ameen Foundation kwa mujibu wa katiba ina malengo yasiyopungua 9. Lakini malengo haya yote ni malengo ambayo yamejikita katika kuanzisha, kuendeleza, kusimamia madrasa za watoto, watu wazima, kina mama ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Lengo kuu ni kutoa elimu ya dini. Lengo kuu ni kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa kuwapa elimu ya dini, pia kuwalea, pia kuwapa zile stahiki ambazo kwa uwezo wake Allah Jalla waala, kwa kushirikiana na nyinyi wapenda kheri, tunaweza tukazifikia. Lakini pia kusimamia baadhi ya mambo kama semina, makongamano na sherehe zile ambazo zinasibikiana na miongozo ya dini. Kwa hiyo niwaombe watu wa kheri, endeleeni kutuunga mkono katika harakati hizi za kheri, na kuungwa mkono katika harakati hizi si kwa pesa tu, hata mawazo, na mawazo ndio mwanzo wa pesa. Pesa huwa inapatikana baada ya mawazo, baada ya fikra. Tunakukaribisheni kupitia anwani zetu, kupitia email zetu, address zetu. Kuna jambo ambalo unaliona kwamba jambo hili ukishare nasi litakuwa ni jambo lenye faida kwetu na kwa jamii, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Kwa hiyo naomba ni kabla ya kuwatajia namba za simu, katika malezi ambayo tunayoyafanya katika madarasa yetu, Madrasatul Amin ambayo ipo Salasala, vijana wanajifunza mambo tofauti. Miongoni wanajifunza kazi za mikono kama hizi za utengenezaji wa hivi viatu. Viatu hivi Vimetengenezwa na vinaendelea kutengenezwa na watoto wenu, watoto ambao hawa tunawatarajia baadaye na wao watakuwa ni mabalozi wema katika kufikisha kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tumejaribu kufikiria program mbalimbali tofauti ambazo watu wa kheri tunataka mziunge mkono. Vijana msome lugha za kigeni, baada wakishakuwa na lugha ya Kiarabu wasome lugha ya Kiingereza. Lakini pia tumewatengenezea program nyingine ya computer studies, wasome elimu ya kompyuta kutokana na zama, ni zama ambazo ni mazingira ambayo tunayoishi, mazingira ya leo kama mnavyoyajua. Kwa hiyo tunatengeneza computer room ambayo wataweza vijana wetu kujifunza kompyuta na programs tofauti ambazo wanaweza Mwenyezi Mungu atajalia kuweza kuwafikishwa. Lakini pia tutakuwa na program ya ushonaji, ufundi ambayo mpaka sasa alhamdulillah tumeweza kuwa na baadhi ya cherehani ambazo ziko used na zinataka kufanyiwa kidogo matengenezo, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutaanza na hizi hizi. Watu wa kheri, ombi langu kwenu kwanza dua, tuombeane dua katika haya tunayoyakusudia. Mwenyezi Mungu ajalie kwanza yawe khalisan liwajhi llahi lkarim, kwamba haya tunayoyafanya tuwe tunafanya tufanye kwa kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuombeane dua ambalo ni jambo la muhimu kabisa. Lakini la pili, mlango uko wazi kwa mawazo, fikra, ili li jambo lipate kufikia katika ile sura ambayo tunaiwaza, tunaiota, Kwa sababu haya mambo tunayafanya, lakini tuna dreams, tuna ndoto, tunaota. Na kama mnavyotuelekeza watu wapenda kheri, wapenda maendeleo, unapokuwa una dream, siku zote zile dreams zako unatakiwa uwe una think zile big big dreams. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kufikia hizo ndoto ambazo tunazoziota. Lakini yote kwa yote, watu wa kheri, wapenda kheri, haya mambo yanahitaji uwezeshwaji, yanahitaji uwezeshwaji. Leo unayeniangalia, unayenitizama, huenda wewe huna, lakini Mungu kakujalia kuwa na mtu ambaye anacho. Tumia nafasi yako kumshawishi mtu huyo afike eneo la tukio, aone na asaidie kile ambacho anaweza kusaidia kwa hali yake. Wala haina haja wakati mwingine kumwambia mtu lete pesa, wala kija hapa, mfano mtaona kuna jengo hili linalopita katika video, ni jengo ambalo halijakwisha, linahitaji liishe hili. Yaani kuisha kwa jengo hili, katika programu ambazo tunazozifikiria ni kuanzisha Nursery School.
Ambayo nasari hii watakuja kulelewa watoto wenu katika malezi ya kumjua Mtume Muhammad, kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wadogo, wakipata elimu zote kwa wakati mmoja, wakisoma ilmu ya sekula na wakisoma ilmu ya dini at the same time. Sasa majengo mnayoyaona ni majengo ambayo yanahitaji kumalizwa na kuwekwa miundombinu ile ambayo itawafurahisha watoto na kuanza kufanya registration zile ambazo zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria ya Wizara ya Elimu, ili vijana watoto wetu wapate kusoma. Haya ukija ukiyafanya, ukisaidia, unakuwa umetengeneza, umejitengenezea yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuruni sana kwa kushirikiana nasi mwanzo wa jambo hili na kuendelea kushirikiana nasi, sababu nina imani kwamba tutashirikiana sana. Leo na waona watu wa kheri. Kiatu hiki kinauzwa shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000, lakini nawaona watu wa kheri mlioko Marekani, nabidi nikutumieni kiatu hiki hata kwa $100 takinunua. Na kuona brother wangu natamani niwataje kwa majina, lakini nikikutajieni kwa majina kuna wengine pengine nitawasahau, nitakuwa na kutamanini sana katika kheri, mniunge mkono au tuungane mkono, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka peponi. Kiatu hiki kitapandishwa ndege, kitakuja. Ni kiatu ambacho wametengeneza watoto wenu hiki, na kitanuliwa, na pesa itakayopatikana itakuwa tafanya safari, nitakwenda kwa Samahat Mufti Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir ibn Ali Mbwana, tamuuliza anavaa namba ngapi baba, na yeye tutamtengenezea chake. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salumu Nakshabandi, saizi yake ipo, atanambia kaka yangu shekhe wangu anavaa saizi ngapi, tutampelekea. Asamaha Sheikh Murabbi Sheikh Mahmud bin Hussein Shadhili, mashekhe wote saizi zao zipo na watanunua kununua kwa ajili ya kuwaunga mkono watoto wao. Sheikh Muhammad Nasir na yeye saizi yake ipo, tanunua. Sheikh Uthman Ali Kaporo, kakaangu Sheikh Nuruddin Kishki, saizi yako ipo. Fadilatu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali Al-Murabbi, saizi yake ipo. Watu wote mashekhe, saizi zenu zipo na nitafanya delivery maalum kwenu kwa lengo la kupeleka mbele hizi harakati ambazo tunazozikusudia, na hata wale viongozi wa siasa, natamani tusije kugonga kwenu kwa kuambia mtoe sadaka. Sadaka yenu ipitisheni hapa. Sadaka yenu ipitisheni hapa. Mbunge wa jimbo la Kawe, saizi yako ipo. Mbunge wa jimbo la Kawe, mbunge wa jimbo la Kinondoni, mbunge wa jimbo la Temeke, wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wote na hata wasiokuwa nje ya Dar es Salaam, sadaka zenu zipitisheni hapa na Mwenyezi Mungu atawajalia. Watu wote wale wapenzi wa kheri ambao pengine wengine hatuwadiriki majina yao, tunawakaribisha katika kheri hii, na Mwenyezi Mungu inshallah atazidi kuwajalia kheri na baraka. Wallahi natamani tuendelee kuzungumza mengi, lakini kwa vile tumesema kwamba huu ni mwanzo tu wa kipindi hiki na Itawajia kila hatua tutakuwa ni wenye kuwaeleza yale maendeleo ambayo yanapatikana hapa. Kuna viongozi wale wa NEC, wale viongozi wa halmashauri kuu ya chama, na wao saizi zao zipo. Sheikh Musa Mansur, saizi yako ipo. Ndugu yangu Daudi Msungu, Sheikh Hassan Jarufu, mwenyekiti wa mkoa wa Lindi, na wewe saizi yako ipo. Viongozi wote, watu wote, saizi zenu zipo hapo. Nakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na hii ndo njia ambayo tunapita ili kutafuta kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piga picha ananikumbusha, ananiambia nimwambie na mama yetu Mama Salma Rashid Mkwachu, mke wa rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, saizi yako hii mama, hii saizi yako hii, na tutaileta maalum. Hiki kinauzwa 10,000, lakini mama, kwa vile kwa ajili ya maendeleo ya watoto wako na harakati zetu, utanunua kwa bei unayotaka ili tukanunue tofali, tukanunue na simenti, ili mambo yapate kuendelea. Watu wa kheri wote tunawakaribisha. Wallahi ni kushukuruni na tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awabariki na azidi kuwabariki katika kheri hii na kheri zote ambazo mnazoshiriki. Wale ambao mko mbali na mnataka kushiriki katika kheri hii, naweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu 15 800 772 au 0657 27 77 47 au 0745 27 77 47. Lakini wale watu wa kheri ambao pengine wanataka kupitisha sadaka zao kupitia account namba yetu, account namba yetu ni 00 31 41 40 79 20 001. Narudia tena, account number ni 00 3141 4079 20 001. Akaunti hii iko katika benki ya Amana, Amana Bank, na jina ni Al Ameen Foundation, na namba tulizozitaja zote jina Al Ameen Foundation, isipokuwa namba hiyo ya kwanza ya 0715800772 itasoma jina la Ghalib Nasor Amrani, ambaye ni mimi ndugu yenu ninayezungumza. Nakushukuruni sana, nawatakia kheri na baraka. Mwenyezi Mungu awajalie kila yaliyokuwa ya mazuri. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع رسل ما كروا، وصل ربي على الهادي وشيعة وصحبه من لطي دين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله أوى وقد صاروا أزكى الصلاة وأمها وأشرف، يعطر الكون ريا نشرها العطر معبوقات بعبق المسك من طيبها راجو رضوان ينتشر، عد الحصى والثرى والنمل نجم السماء ونبات الأرض والمدر، وعد وزين مثاقل الجبال يليه قطر جميع الماء والمطر، وعد ما حوت الأشجار من وراء وكل حرف غدا يترى ويستطر، والوحش والطير والأسماك نعم يلهم الجن والأملاك والبشر والذر النمل مع جميع الحبوب كذا، والشعر والصف والأرياش والبر، وعد نعمائك التي مننت به على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعدم قدره السام الذي به النبينا والأملاك وافتخروا، وعد ما كان في الأكوان وما يكون إلا أن تبعث صور في كل طرفة عين يطرف بها أهل السماوات والأرضين يذر ملء السماوات والأرضين مع والعرش والفرش والكرسي وما حصر، ما دام الله موجودا وأوجد مدوم صلاة داوما ليس تنحصر، تستغرق العد ما جميع الدهور، تحط بالحد لا تبقي ولا تذر، لا غاية وانتهاء يا عظيم لا، ولا لها أمد يقضى فيعتبر، وعد أضعاف ما قد مر من داد مضي في أضعافه يا من له قدر كما تحب وترضى سيدي، أمرتنا أن نصلي أنت مقتدي مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفه منتشر، وكل ذلك مضروب بحقك أنفس خلقك إن قلوا وإن كثر. يا ربي واغفر لقارئها وسامع والمسلمين جميعا أينما حضر، ووالدينا وأهلنا وجيرتنا، وكلنا سيد للعفو مفتقر. وقد آتيت ذنوب لا عداد، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر، والهم عن كل ما أبغيه أشغل، وقد أتى خاضعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في الدارين ترحم، بجاه من في يديه سبح حجر. يا رب أعظم لنا أجرا ومغفر، فإن جودك بحر ليس ينحص. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحس. وبالمصطفى المجتبى خير الأنام، جلالة نزلت في مدحه سوء، ثم صلاة على المختار ما طال شمس النهار وما قد ششع القمر. ثم رضا عن أبي بكر خليفة من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكام عمر، وجد عثمان ذي النورين من كمل له المحاسن في الدارين وظفر، كذا علي مع ابنه وأمه مع أهل الآباء كما قد مر. قد جاءنا الخبر سعد سعيد بن عوف طلحة وعبيدة وزبير سادة الغرى، وحمزة وكذا العباس سعيد، ونجله الخبر ما زالت به الغير، والآل والصحب والأتباع قاطب ما جن الليل دياجي أو بدا سحر. يا رب صل على المختار من مضار والأنبياء وجميع رسل ما ذكروا. يا رب صل على المختار من مضار والأنبياء وجميع رسل